Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi sahihi, siku moja ameketi na sahaba, awaambia inna akhwafa ma atakhawafuhu alaikum rajulun yaqra'u alqur'ana. Mtume awaambia hakika ninachowahofia zaidi kwenu, manake mtume ataondoka, atutahadharisha kuna mtu namwogopa na wahofia na mtu kama huyo. Mtume akianza sifa ya huyo mtu tu, ameanza sifa mzuri, rajulun yaqra'ul Qur'ana, atakuja mtu asoma Qur'ani, ni hafidh, ni imamu, swala yake ya isha dakika 20, kupiga makara huku leo, kupiga makara huku leo, kuchenjia hili leo, kuchenjia. Mtume anasema katika hadithi, Mtume anasema hata idha ru'iyat bahjatuhu, mpaka ile mng'aro wa Qur'ani utakapoonekana kwake, tayari kila anayemwona, oh mashallah ya imam, mashallah ya imam. Kala mtume atuelezea kitu cha miaka ya leo. Allahu akbar. Wa kana rid'an lilislam, mtu huyo alikuwa ni nguvu katika Uislamu. Watu hutoka huko wakaenda kuswali kwenye msikiti wake, watu hutoka huko waje kuswali kwenye msikiti wake, kwa sababu ni mtu nimekuja nasoma Qur'ani, ile furaha ya Qur'ani na mng'aro wa Qur'ani umedhihiri katika uso. Akifanya hivyo yuanza katika insilakh katika dini, fansalakha minhu, huanza kushopoka katika dini. Kumbe mimi ni imamu, sikuna mimbar hapa, kwa nini sipande na pale niingie hapa tu? Hajapita hata kitabu kimoja, hajaenda kusoma kokote, hajakaa chini angalau kuwa ni mwanafunzi. Na sisi ndio wenye matatizo. Tayari nikifika umri kama wangu mimi tayari shajibadilisha jina Sheikh. Sisi ndio tunavunja dini sisi. Tayari we sisi mashekhe ni nini? Uongo tu. Badili tukae tusome kuish khalas. Akiona mimbari sema nini? Huona fadhali niende. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema katika hadithi, atakuwa sasa yarmi akhahu bishirki. Kitu cha kwanza, hutuba ya kwanza. Hii ni hadithi tukaiangalie ni sahihi. Ataanza kumtupia mwenzake mushrik. Alama yake ya kwanza atafanya nini? Ataanza kumwambia jirani yake, wajua hizi sivyo hizi, hii mushrik wewe. Alama ya kwanza Mtume amesema hivyo. Masahaba akashtuka, akamwambia Rasulullah, sasa arami na almarmiyu nani ambaye kwamba yuko karibu na shirki? Arami walmarmiyu, huyu mwenye kumwambia mwenzako wewe ni mushrik na mwenye kuambiwa yeye ni mushrik, kwa sifa hizi watakaokuja nazo, nani basi mkweli? Nani ambaye kwamba yuko katika shirki? Mtume anamwambia bali rami, huyu mwenye kumtia mwenzake kwa shirki, yeye ndio yuko kwenye shirki, kwa sababu yeye ndio ameshindwa kufahamu ibara. Yeye ndio ameenda kufahamu, akafahamu zinavyofahamika kwake yeye kiakili yake, sio inafahamisha elimu. Akaambia mwenzako wewe ni mushriki kwa mawazo haya yangu ninakuanzia. Kumbe yeye mawazo yake yamemtia yeye kwenye shirki. Hizi ni hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tulivyotumia khitabu hizi, tulivyotumia mfumo huu kwa madai ya kuwa hatutaki mchezo, hatutaki kitu kichezewe, hapo ndio kaanza kufarikiana. Hapo ndio watu wakawa hawaelewani. Hili jambo la kufarikiana Waislamu, ndugu zangu, liko kuanzia nyuma. Maswahaba katika usulul fiqhi baada ya zile al-adilla ash-shar'iyya nne al-mujma' alaiha, baada ya hapo kuna zile zingine ambazo kwamba zenye kukamilisha 12. Kuna kaulu sahabi, kuna neno la sahaba linalotegemewa katika dini. Hebu nenda kasome neno la masahaba uangalie. Abdullah ibn Umar lakini alisema hivi, lakini Saidina Umar alihukumu hivi, Abdullah ibn Abbas alisema. Masahaba wenyewe wamekhtalifiana, lakini kukhtalifiana katika mafuhumu hakuna hata mmoja sahaba mfuate mwenzake, wewe hapa akampa sifa kabisa, wewe kwa hili utakuwa ni la, bali kila mmoja alikuwa mafuhumu ya kielimu hapa anakubali hivi. Watu masahaba wamekuja tabiini wakakhtalifiana, wamekuja mpaka wakati wa kina al-Imam Shafi wakakhtalifiana, lakini hakuna mahali al-Imam Malik amwambia Imam Shafi, akili zako ni mbovu, utaendelea kupotea ndugu yangu kama huregeshi nafsi yako nyuma, huji kufahamu hili ninalotaka mimi. Hakuna hata kitabu kimoja. Bali al-Imam Malik alipokufa, al-Imam Shafi'i alipoketi katika kursiyu al-Imam Malik, akawa yeye ndo atoa pale darsa. Ikawa kuna mwanafunzi wa al-Imam Malik mwanamke maarufu wa Sayyida Nafisa, katika wanawake wenye elimu ya hali ya juu katika ahli baiti Rasulillah.
Sallallahu alaihi wasallam. Amesoma na Imamu Shafi huyu. Imamu Shafi aliposhika kursi kiti cha Imamu Malik atoa darsa, akawa yuangalia ile pazia kule ya wanawake, akitoa hadithi akisema hii mimi naona hukumu yake ni hivi. Kwanza Imamu Shafi angalia kwenye pazia, pazia ikitulia ajua aya Sayyida Nafisa hapa ameniafiki, hapa kidogo hajani. Lakini pazia ikifanywa hivi ajua hapa hajaniafiki, mwanamke ashanipinga. Sikumpinga bure bure, sikutafsiri maneno na kusema shirki, ni kumpinga aya imam ama Imam Shafi hapa sikubaliana naye kwa sababu riwaya hii imekuja huku na huyu huku mwanamke huyo Al-Imam Shafi'i mwenyewe. Lakini hukusikia wametukanana, hukusikia wametoana katika Uislamu, hakuna hilo, hawatoani katika Uislamu. Bali mwanamke huyu Al-Imam Shafi'i alipokufa rahmatullahi alayhi, janaeza lilipitishwa mlangoni kwake kwanza, ni mwanachuoni, akasema rahimallahu al-Imam Ash-Shafi'iyya, Mwenyezi Mungu amrehemu Imam Shafi, kana yuhsinu alwudhu'a, alikuwa ajua kutawadhi naye. Yani yeye elimu ya Imam Shafi, upate mwanamke asema si haba amejua kutawadhi naye. Fikiria watu walikuwa wana elimu kiasi gani wakati huo, wala hawatukanani. Tulivyokuja sisi mabarobaro, ukisha kusoma gombo la kitabu, kitu cha kwanza kifungua shirki, gombo la pili bid'a, gombo la tatu huyu hayumo, gombo la sisi ndio wenye kuharibu Uislamu, sisi ndio wenye kufanya Uislamu ufarakiane. Lakini hawa maimamu waliosoma hata siku moja hutowasikia na mifumo hiyo, bali mifumo yao walikuwa wengine wakiandika na mukataba, wakiandika na barua, mimi hili naona hivi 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 hivi. Alimamu al-Auza'i naye ataandika mimi hili naona hivi hivi hivi, bila kutuka nana. Bali watu wameacha madhahibi yao kwa sababu ya kuheshimu maiti. Riwaya inapokewa Alimamu Shafi alipoenda kumzuru Alimamu Abu Hanifa amefariki, Imamu Shafi hakuleta kunuti bana. Riwaya zimekuja wengine wasema hakuleta. Aliulizwa mbona hukuleta? Sema namuheshimu, natamani angekuwa hai niilete kisha tushindane kwa hoja, mimi nimwambie hii ni hivi, hii ni hivi, lakini namuheshimu. Sisi tuko hai, ukiwa ni maiti utajipanga shauri zako, ukiwa umetangulia umekufa utatandikwa, utagongwa, ukiwa umenini, yani sahihi twafufuana tu, huyu alikufa hivi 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 hivi, huyu hayumo kwetu, huyu alikufa, ndo sahihi. Maal asafi shadidi, hata ambaye si Muislamu akitusikia sisi tunavyoongea huuliza, jamaa vipi kuingia nafasi Uislamu nitakusilimu? Atakuta mtu mwingine atamwambia we subiri kwanza, kuna watu tuwatoa sasa hivi, nafasi zitapatikana. Yaani Uislamu umekuwa kama gari basi vile, likijaa ukija kuuliza mpaka siti ipungue mwingine apande. Sivyo alivyotuacha Mtume sallallahu alaihi wasallam, sivyo manhaji aliyotuatia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume ametuata fi mahajjatin baydaa lailiha kanahariha au lailuha kanahariha. Mtume ametuacha katika barabara mzuri yenye kung'ara, usiku wake kama mchana, usiku ni kama mchana. Maana yake nini? Maana yake ni vile alivyotuachia Mtume sallallahu alaihi wasallam.